Unajua Tanzania kuna baadhi ya watu bado ni wapumbavu, bado ni wajinga. Watu mnamnyoshea mkono Diamond, mnamlaumu juu ya baba yake, mnamsema, wakati toka mwaka juzi
Niliwaeleza mwenye matatizo sio Diamond, mwenye matatizo ni mama yake Bi Sandra. Na niliwaambia Mungu aliponipa ufunuo kwa habari ya ushirikina unaofanywa na mama Diamond, niliwaeleza tokea mwanzo, na mwisho wa siku mama Diamond amesimama anasema kwamba alitembea na mke wa nani? Na mme wa mtu, Mzee Nyange. Huyu mama na matatizo, Diamond hana matatizo. Kosa lipo kwa mama yake, na ndio maana Biblia imeandikwa hivi, mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Nani leo aniambie mabaya ya Diamond? Na ndio maana nilisema hivi kipindi kile, Mungu aliponipa ufunuo kwa habari ya Diamond, nikamwambia tokea mwanzo Diamond hana kosa. Kosa liko kwa mamake Bi Sandra, na inawezekana Bi Sandra ameshawishiwa na bwana yake. Bwana yake amemshawishi, amemjaza maneno ya kumkataa mme wake mzazi mwenzie. Hebu fikiria, Diamond sasa ni mtu mzima, unakuja kumkana baba yake Diamond akiwa tayari ni kijana mwenye miaka mingi, mwenye watoto na wajukuu. Huu ni upuuzi kabisa. Huyo mama ni virus, na niliwaambia atalipa yote anayoyafanya, maana Biblia imeandikwa wazi. Biblia imeandikwa wazi. Leo ameamua kumfedhehesha mzazi mwenzake, ameamua kumfedhehesha Mzee Abduli. Yaani unasema Diamond baba yake ati ni Mzee Nyange, mwanamke hata haya hana, hata mshipa wa aibu hana. Amesimama amejimwambafai kwenye vyombo vya habari kwamba alitembea na mume wa mtu. Leo amekufa yule mzee wa watu, amesha kufa. Ulishindwaje kumpa sifa hizo kabla hajafa? Madam Mzee Nyange angelikuwa hai, bila shaka angesema ukweli, kama ni kweli Diamond ni mwanaye. Ukiangalia sasa yule mzee Mama Diamond Bi Sandra ameeleza hivi kwamba baba Diamond alilea mimba, alimkuta Bi Sandra na mimba, kwa yeye akailea mimba mpaka Diamond akazaliwa. Na mwisho wa siku huyu mama anasema hivi, huyu baba alimtelekeza Diamond. Kwa nini hakusema mapema kwamba Diamond sio mtoto halisi wa huyu baba yake? Na inakuwaje Diamond atumie majina ya huyu mzee, majina yote? Diamond hana kosa. Jambo la msingi, viongozi wa dini, wazee wenye hekima, mumshauri Diamond. Na nyinyi viongozi wa serikali wenye umri mkubwa, mwenye hekima, mwenye busara, mumshauri Diamond. Kisaikolojia mumsaidie asimame kwenye msimamo wa kumshukuru baba yake, aachane na maneno ya mama yake. Mama yake ameshazeeka yule, akili zimeshabadilika. Bi Sandra ameshazeeka, akili zake zimeanza kudondoka, zimeanza kudondoka dondoka dondoka dondoka, na ndio sababu ameleta taharuki kwenye jamii hii. Mzee Abduli amemlinda, amekuwa na Diamond miaka nenda rudi. Na niliwaambia Watanzania kwenye ule unabii kwamba huyu mama nilimuona amekaa kwenye kilinge cha uganga ili kufanya matambiko ya kumwangamiza baba Diamond ili ale matunda peke yake, na mwisho wa siku Huyu Bi Sandra ushirikina na uchawi wake ukawa umeshindwa kumaliza mzee huyu. Wakamloga kwa kidonda. Huyu mzee akapata kidonda, kidonda ndugu kikawa kiponi. Mpaka nilipokwenda kumwombea nikaweka na mkono kwa huyu mzee. Yote haya ni maono na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana leo nasema tena kwamba Bi Sandra yeye ni mshirikina, na ndio kwa sababu amekosa njia za kumzuru mzazi mwenzake. Sasa ameamua kumvisha vazi la ubaya na kumwondolea haki ya kuwa baba Diamond. Hata kama angekuwa ni mlezi, kulea mimba ukiwa umebeba mtoto tumboni mwezi wa kwanza mpaka miezi 9 na akazaliwa, na tunamuona mzee Nasibu ameendelea kumbeba mtoto na mpaka amekuwa. Leo watu ni wazima wanaanza kukana. Ungempa heshima yake kama mlezi, kama una uhakika ni mlezi. Na mzee Nyange angelikuwa yeye ndio baba Diamond, ungeyasema toka mwanzo kabla hajafa. Huyu mama ni virus. Na kuna wanawake wengine wenye akili mbovu kama za Bi Sandra. Yaani kwa hivi, kuna baadhi ya wanandoa wakikorofiana wao kwa wao, baba akaamua kuondoka, akamwacha mama na watoto na kuwahudumia. Huyo mama anayaficha makosa yake kwa watoto wake, anamvika maneno ya ajabu mtoto, anamvika maneno yasiyofaa mtoto, anamjaza ubaya juu ya babake. Na utakuta mama ndiye mwenye matatizo. Na muda mwingine baba na mama wamegombana, mama akaamua kuondoka kwa sababu ya makosa yao, ugomvi wao. Baada ya kuondoka, huyu baba aliyebaki na watoto akawavika watoto maneno mabaya juu ya mama yao, akawajaza maneno siyofaa. Mimi niwaambie, hata kama mtoto hakuelewa na baba au mama, mpeni mama heshima ya kubeba mimba ukajifungua. Mpeni baba heshima ya kutumia kiuno chake kutia mbegu za uzazi kwenye tumbo la mama. Lakini leo dunia imeharibika. Ni waonye wa Tanzania, yeyote ambaye atasimama na kusema maneno siyofaa juu ya Diamond Platnumz, maneno ya kumtukana, ya kumdhihaki, utakuwa adui yangu. Kwa sababu swala la Diamond na baba yake, mwenye makosa sio Diamond, ni mama. Elekezeni nguvu zenu zote kwa mama yake, kumsema, kumshauri na kumuonya. Lakini Diamond ataingia kwenye lawama kama atakubaliana na maneno ya mama yake na kama kumtelekeza baba yake, iwe ni baba mzazi au ni baba mlezi, bado ana heshima yake. Kama alikuwa ni baba mlezi, ilikuwaje amuweke kwenye ratiba kwamba alimtelekeza mtoto? Mimi naamini Diamond, baba yako ni baba yako tu, hata kama alifanya nini. Mara nyingine wazazi wetu hao wanatuchanganya. Mara nyingi watoto tunaingia, tuna play party za ugomvi za wazazi wetu. Na neno la Mungu linatuambia hivi, neno la Mungu linatuambia hivi, tuwaheshimu baba na mama zetu, haijalishi walitukosea, walitutenda, tusimame kwenye utaratibu wa kuheshimu wazazi. Kwa kusema haya, ni kuombe Diamond mdogo wangu. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii Komando Mashimu. Sijawahi kutabiri unabii wote ambao haujafanikiwa. Nabii zote zilifanikiwa na majibu yalipatikana, na Mungu wa mbinguni alitukuzwa ndani ya nabii zile. Sasa basi, niombe neema ya Yesu Kristo iwe pamoja na nyinyi. Baraka za Bwana Diamond Platnumz zikubariki. Wewe fanya wema kwa sehemu yako, Juu ya baba yako, iwe ni mzazi wako, iwe ni mlezi wako, fanya wema kwa sehemu yako. Narudia tena, Diamond Platnumz, wewe fanya wema kwa baba yako, iwe ni baba yako, iwe ni mlezi wako, wewe haikuhusu, ila fanya wema kwa sehemu yako. Achana na maneno ya baba yako, ya mama yako wanaorumbana. Wewe fanya sehemu yako, hayo mengine mwachie mama yako na baba yako, wamalizane wao, wajuane wao wenyewe, ila wewe play part yako, utamwona Bwana, utamwona Bwana. Na ukifanya hivyo, yeyote ambaye atainuka kinyume chako, mimi mchungaji wa taifa nabii nitakuwa kinyume chake kwa jina la Yesu Kristo, amen.